Hao washikaji wametoka supermarket, wakamkuta mzee wao anakisi na mwanamke nje hapo, wakamuita baba. Mzee akashtuka kwanza. Huyu dada naye akauliza wamekuita baba? Akamwambia mabinti zangu hao. Washikaji wakaondoka pale wakiwa wamechukia sana, unaambiwa. Mzee akawa confused pale, akamwambia dakika moja. Huyu dada naye akambandika kofi la nguvu kinoma, yani mwongo wewe, mbona ukuniambia una watoto? Naye akaamua kuondoka tu pale. Mzee naye akaamua tu kuwarudia mabinti zake, lakini akafika kabla hata ya kuanza kujielezea kwao. Huyu mkubwa akasema baba, tupeleke tu nyumbani. Lakini nataka kwa baba, tunataka kwenda nyumbani. Mzee akaona sawa, naye akaingia kwenye chombo kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Wakafika mpaka nyumbani sasa. Huyu mkubwa anaitwa Zara na mdogo wake anaitwa Maya. Wakamuuliza mzee yule mwanamke ni nani? Akasema yule ni rafiki yangu. Rafiki yako kivipi baba? Rafiki yangu kawaida kabisa. Kwa hiyo baba, huko mtaani uwaga unakisi hovyo na marafiki zako? Mzee akamwambia sasa mnapoelekea mnavunja mipaka. Imepita miaka zaidi ya 10 tangu mama yenu alipoondoka, na mimi ni binadamu, natafuta pa kujituliza kidogo. Wakamwahidi mzee kwamba hawatokuja kamwe kukubaliana na hilo swala na hawatokubali waletewe mwanamke wa ziada nyumbani. Yaani hii ni nyumba yao na watabaki wao peke yao. Kingine mzee ana mpango wa kumvuta kabisa yule mwanamke ndani. Ataweza kweli? Na washikaji washatilia msimamo wao, hawatomkubali mtu yoyote kuja kukaa kwao, sio dada wa kazi wala sio mwanamke mwingine ambaye atajiita mama. Naomba tuende pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho mwa huu mzigo unaitwa Mom for a Week. Kama bado hujasubscribe, hujachelewa mwanangu. Ni muda wako sasa na wewe kujiunga na familia hii kubwa. Subscribe kisha gusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Naitwa Clay Mswahili. Huwezi amini kutoka pale washikaji walisusia mpaka chakula. Hapa mzee akajaribu kuwabembeleza kweli, lakini wapi, muda wote wameukunja tu. Akawaambia chakula kipo tayari, lakini kama muhitaji chakula cha nyumbani, basi mnaweza kwenda kununua huko mtaani, chakula ambacho mnakipenda nyie. Akatenga fungu la hela mezani, mwisho akaondoka pale. Zara anasema baada ya baba kuhamishia mapenzi yake kwa mwanamke mwingine, tutaenda kukaa na njaa mpaka kieleweke. Maya akamwambia lakini unajua mimi nina njaa na siwezi kuendelea kujivunga eti ili tu eti kujitia nimenuna, na ninahitaji chakula, mwili wangu unahitaji chakula. Ni kweli akili inaniambia ninune, lakini minyoo haiwezi kuniruhusu. Zara akatilia mkazo wa kuna kula mzee mpaka siku zipite 2 au 3 kabisa. Kweli jioni mzee aliporudi nyumbani, hela alizoweka mezani akazikuta pale pale, hazijaguswa na mtu yoyote yule. Hii ina maana humo ndani ya kujalika mzee. Akaamua kufika mpaka chumbani kwao, ila akaishia mlangoni, kwani pia walijifungia chumbani. Akawaambia mabinti zangu, fungueni mlango, msijitese, hapa nimepika chakula, tena chakula mnachokipenda kabisa. Kuna kuku, kuna tambi pia, naombeni basi walau mkitumie. Baada ya mzee kuyasema hayo, akaweka chakula chini pale, mwisho akaondoka. Huku ndani kweli Zara mgumu ile kinoma yani, lakini upande wa Maya yeye hawezi kuvumilia njaa bana, na hivi kasikia eti mpaka kuna kuku. Awe, aliamua kwenda kufungua mlango na kuchukua chakula pale, na akamwambia kabisa ndugu yake, kama hutaki niambie mapema ili nimle na huyu kuku wako, si hapa kukubembeleza kabisa. Zara alichukia huyo, alitaka wasile kabisa kumchanganya tu mzee wao. Maya yeye akaendelea kufukia chakula bana, kama hutaki ni shida zako hizo. Leo mchizi kaja huku kwa mpenzi wake kuweka mambo sawa, akapokelewa na huyo dada ambaye ni rafiki yake na mpenzi wake anaitwa Mona, akampa na glasi ya kinywaji kabisa. Akauliza Kaila yupo wapi? Mara Kaila mwenyewe akajitokeza pale. Mona akapisha maongezi yao bana. Jamaa akamwambia nisamee, nilipanga kukuambia mapema tu ninao watoto, ila mama yao hayupogo tena, alinitelekeza miaka mingi nyuma, ni miaka zaidi ya 10 imepita sasa tangu ameondokaga. Kaila bado hataki kuelewa, unaambiwa. Anasema ungeniambia mapema. Mchizi akasema nilitaka kukuambia ila nilisubiri muda sahihi. Kaila akataka hadi kuondoka, mchizi akamvuta afu akamkumbatia. Unajua kuna muda haihitajiki maneno mengi, bali inahitajika hatua moja tu. Kakafurukuta sana pale, ila akaja kupoa na kumuelewa kabisa mchizi, na hatimaye akamsamehe moja kwa moja. Kingine pia Kaila akasema anataka kuwa mama kwa wale mabinti zake. Mzee akajibu bila shaka ndiyo, atakwenda kuwa mama yao. Siku inayofuatia mzee kaichafua meza kwa vitu vya kula tu, kuna keki, vinywaji na nini, yani kwa kifupi meza imefana. Wakaja Maya na Zara wakamuuliza mzee, vitu vyote hivi leo kuna birthday ya nani? Mzee akamwambia muda si mrefu mtajua tu. Baada ya muda kuna mtu akagonga mlango, akaenda kufungua, akaingia huyo bwana rafiki yake ambaye anaitwa Mr. Kazim, kaongozana na binti yake anaitwa Bella. Wapo wameitikia mwaliko wa jamaa. Hawajakaa hata dakika moja, kuna mtu mwingine akagonga mlango, akaenda kufungua, akaingia Kaila bana. Mzee akamkaribisha ndani na nini, na ile keki ilikuwa ni kwa ajili ya Kaila kumkaribisha kwenye nyumba yake, imeandikwa welcome Kaila. Akawaita na washikaji pia waje kujiunga mezani. Wamefika pale, unajua walishangaa bila hata ya salamu, wakauliza baba, hichi nini? Mzee akamwambia huyu ni mchumba wangu.
Mchumba wako tangu lini eti? Mbona hujatujulisha kuhusu hili? Washikaji wakasusa mpaka kutaka kuondoka. Mzee akasimama akasema, mapenzi yangu kwenu hayatopungua kamwe, nachotaka ni amani ya moyo wangu tu. Msihisi labda nitaacha kuwapenda kwa sababu tu eti nimepata mwanamke mwingine. Mpaka wanalia, wanaambiwa, wanahisi kabisa mzee ataweka mapenzi yake yote kwa huyu mwanamke na wao watazaulika kabisa. Mpaka mida ya baadaye sana wakiwa wanapiga story wapo na Bella pia. Lakini upande wa Maya yeye kaanza kumuelewa mgeni waliyeletewa. Akamwambia Zara, nafikiri Kaila huyu mama mpya sio mtu mbaya. Zara akasema ni mtu mbaya, anatuigizia tu tumuone malaika, ila tukishaanza kumpenda tubadilikie kuwa shetani. Ila hata Bella akatilia mkazo kwamba huyu dada anaonekana si mtu mbaya kabisa, anaonekana mwema sana kwao. Upande wa Kaila yupo anaongea na shoga yake, anasema washikaji hawajampokea vizuri, na kingine licha ya kutokumpokea vizuri, lakini mmoja wao kaanza kumuelewa. Huyo mmoja ndo hataki kabisa hata kumuona. Mona akamuuliza, ushamwambia jamaa kuwa mmoja kati ya mabinti zake anamchukia kuliko kawaida? Akasema hapana, atajaribu kwa kadiri ya uwezo wake ili kuhakikisha wanampenda tu. Haya sawa, ngoja tuone kama atafanikiwa kuuteka moyo wa Zara, maana kashaanza kuuteka moyo wa Maya. Leo washikaji wakiwa wanapiga stori nyingi na nini, mara akaingia Kaila kabeba kimfuko chenye vizawadi. Maya yeye kashaanza kumuelewa bana, hana roho kubwa ya kubana kihivyo, ila upande wa Zara yeye aliamua kuondoka tena huko anafyonza vibaya. Baada ya muda akiwa peke yake, kuna picha kijana mmoja smart hivi alikuwa anaiangalia kwenye simu yake. Kaila akamfuma, akamuuliza unampenda? Zara muda wote yupo kimya tu. Akaendelea kusema hakuna ubaya katika kumpenda mtu, ila unatakiwa kujua wewe bado ni kijana mdogo. Mambo ya kiutu uzima na nini yatakuja taratibu tu. Kwa sasa hivi unaruhusiwa ndio kumpenda, ila mambo ya mapenzi na chochote kinachohusiana na seksi haviruhusiwi kabisa. Zara akasema ni kweli ni rafiki yake, wanasoma darasa moja, ni smart mpaka darasani. Kingine anampenda kweli na yeye pia anampenda. Na wiki hii atakuwa na birthday ila hataweza kwenda. Akamuuliza kwa nini hutoweza kwenda? Ushamwambia babako kuhusu hili? Akajibu hata nikimwambia baba hawezi kuniruhusu, kwa hiyo siwezi kujisumbua kumwambia. Kaila hilo akawa kalibeba kuondoka nalo. Kwa kuwa Kaila anawapenda sana hao mabinti, akamfuata mzee akamwelezea kila kitu. Mzee akasema haiwezekani, hilo jambo haliwezekani kabisa. Yaani nalikata na nalipinga kwa asilimia zote 100. Siwezi kukubali hata siku moja akatoka kwenda kwenye birthday ya mwanaume. Ujue bado mtoto mdogo yule. Kaila akamwambia sio watoto wale, tayari ni vijana wakubwa kabisa. Hiyo ndo pointi yangu sasa, vijana wa kike na wa kiume hawatakiwi kabisa kuwa na urafiki. Kaila akamuuliza swali lingine, hivi ushawahi kuwapa watoto somo? Masomo ya kiutu uzima, kumbuka wanaelekea kuwa wakubwa hawa. Lazima uwakuze watoto wako kimawazo, uwaambie madhara ya hichi ni hichi, wajue mapema. Kweli mzee akaona mbona kama hii pointi. Baada ya pale akawaita washikaji. Hapo kapatwa kigugumizi, maana anaokwenda kuongea hapo ni mambo ya kiutu uzima. Akasema tuanze na wewe Zara. Ushawahi labda baba, nini tatizo? Ongea nikuelewe basi. Sawa, huwaga unaongea na kila mtu shuleni. Kuongea na kila mtu kivipi baba? Yaani inamaanisha huwaga unawasiliana na mtu ambaye sio msichana. Maya akamwelewa mzee afu akamcheka kishenzi unaambiwa. Kwa hiyo baba ndo kitu kinakupa shida ya kuongea hivyo. Unapatwa mpaka kigugumizi kabisa. Hata hivyo dadangu mpendwa hapa anaye boyfriend na jina lake ni Maliki. What? Zara. Maya akasema hata yeye naye mtu na anajihisi kumpenda. Mzee akashangaa na kuwalinda kote kule bado mnampenda mtu. Kaila naye akaingia kukoleza mada zaidi. Muhimu ni kuwapa vijana elimu tu, maana sio watoto tena mpaka kuweza kuwalinda kila sehemu, bali awape elimu ambayo itawalinda popote watakapokuwepo. Baadaye Zara alikuja kumshukuru sana Kaila, maana pia mzee wake kamruhusu kwenda kwenye hiyo birthday party ya huyo Maliki anayempenda sasa. Ila Zara anadai kwamba hana zawadi ya kupeleka huko, ataenda tu mikono mitupu. Kaila akamuuliza ungependa kumpelekea nini? Zara akasema yeye alikuwa kawaza saa fulani hivi, ila hana uwezo wa kumudu kuinunua na mzee wake hawezi kukubali kufanya hivyo. Sasa mpaka Zara kuanza kusema shida zake kwa Kaila, hii ina maana tayari kamkubali Kaila nyumbani na kamkubali kama mama pia. Huwezi amini, Kaila alifanya mpango mpaka mzee akaenda nunua saa nzuri kabisa. Hiyo saa akaipresi kwa Zara. Sasa hivi ana zawadi ya kwenda kutoa huko kwenye birthday party, na ndo ilikuwa muda sasa na yeye anakwenda kwenye hiyo party. Mzee akamruhusu kuondoka, akamsihi tu awahi kurudi nyumbani. Taratibu sasa nyumba ikaanza kuchanua tabasamu. Leo alitoka mtoko wa kifamilia, baba yao Mr. Ugonaya pamoja na Mr. Kazimu na mabinti zao wote wamekuja nao kuspend time kwa pamoja nje na mazingira kabisa ya nyumbani. Wakaanza kuchagua vya kununua kwenye menu pale, kila mtu anataja chakula ambacho anakipenda. Wakiwa bize wapo bize kwenye menu, mara kaingia huyu dada anaitwa Nkema Nkonami, kwa kifupi anaitwa Nkem. Mzee alipomuona tu akasimama ghafla. Mama akamuuliza unaniogopa? Ni mimi Nkem. Mzee akamuuliza baada ya miaka yote hiyo unatafuta nini kwangu? Sasa huyu ndo mama mzazi wa kibiolojia kabisa wa Zara na Maya hata wakumbuki tena mabinti zake kwa sababu aliwatelekezaga miaka mingi nyuma, miaka zaidi ya 10 aliwatelekeza, na huwezi amini kamsahau mpaka Maya. Anahisi Bella labda ndo Maya kakuwa. Bella akamwambia mimi sio Maya, Maya yule pale. Akamwahi Maya kumgusa, ila Maya akakimbia. Kirahisi rahisi tu uje useme tiwe mamangu. Wamefika nyumbani, kila mmoja anaongea la kwake. Mara simjui yule mwanamke, huyo naye anasema mamake alifariki miaka 10 nyuma na hawezi kumkubali mtu yoyote au mpita njia yoyote kuja kwa mamake. Mda huo mzee ni kama kapigwa shoti vile, anawaangalia huko anawasikilizia tu. Akaja kumsimulia rafiki yake kila kitu kwa yule mwanamke wake, eti ameamua kujirudisha tena, anajitia hana hatia kabisa. Alimwachia watoto miaka mingi nyuma, akaamuaga kumtelekeza. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho alichoondokaga, mchizi pia aliamua kumove on. Mr. Kazimu akamuuliza ulishaandika talaka yake mzee? Ugo naye akajibu bado. Kazimu akamwambia inabidi ufanye upesi, tena ufanye upesi sana, umpe talaka yake akiwa bado yupo mbali nawe. Mzee mapenzi yake kwa Kaila bado ni mabichi kinoma, yani hajavurugwa kabisa na ex. Kama hapa kaja kumtembelea kwake nyumbani, waspendi time kwa pamoja. Upande wa huku Nkem naye kaja nyumbani, anataka muda wa kuongea na mabinti zake. Akatoka Maya akamuuliza unataka nini hapa? Akasema twende ndani tukaongee zaidi, naombeni mnisikilize basi. Akaja Zara, huyo ndo kabisa mchafua hali ya hewa, akamchana tu makavu huyo mwanamke anayejiita mama yao. Kwenye nyumba yao hawawezi kabisa kumruhusu mpita njia aingie. Vipi kama ukiwa wewe ni mwizi? Mwisho wakaingia ndani wakaufunga na mlango. Mazoea mwisho uko huko nje. Kufika ndani Bella akawashangaa sana kwa maamuzi yao. Akawaambia mnajua hata kama kweli aliwatelekezaga ila still bado ni mama yenu. Tena mama yenu mzazi kabisa. Zara akauliza mamake nani? Yeye anachojua mamake alishakufaga miaka hiyo. Bella akaongea kwa machungu kidogo kwamba yeye yupo tayari kufanya chochote kile ili tu kumrudisha mamake alifariki. Lakini nyie mnamkataa mama yenu mzazi, tena mnamkataa nje ya mlango kabisa. Muone Zara alivyoukunja, hataki kabisa kumsikia huyo mwanamke. Nkem leo akamtokea Mr. Kazim, akamuuliza umejuaje kwangu? Unanifuatilia siku hizi sio? Mama akasema hapana, ila nataka amsaidie kuongea na rafiki yake. Yeye yupo tayari kwenda kuwa mama kwa mabinti zake sasa. Akamwambia unajua ulimtenda lakini. Mama akakiri kila kitu na anakiri kweli alimtelekezaga mchizi kipindi hicho, kisa tu alikuwa maskini, lakini kwa sasa hivi anajuta na ameyatambua makosa yake. Anachotaka ni kwenda kuishi na mabinti zake, au hata kama sio kwenda kuishi nao basi wamsamehe tu. Ni kweli alifanyaga ukatili, tena ukatili ambao hauwezi kukubalika na jamii, kuwatelekeza watoto wake kwa baba yao. Na kingine anachotaka ni nafasi ya kwenda kuishi hata kwa wiki moja tu kwenye ile nyumba, waonyeshe wale watoto kweli yeye kajutia makosa yake na anaomba msamaha wao wa dhati. Du, hili bonge la mtihani kwa Mr. Kazim, anaubebaje mzigo? Kweli akaja kwa Mr. Ugo naya na akamsimulia kila kitu. Mr. Ugo akamsikiliza, ila akasema hilo swala haliwezekani na akasema hawezi kabisa kumsamehe yule mwanamke. Kazimu akamtuliza akamwambia sio kwa ajili yako tu, pia kwa ajili ya mabinti zako. Kumbuka yeye ndo mama mzazi wa mabinti zako. Mzee alileta ubishi sana, ila mwisho akakubali tu, na akakubali hivyo kwa sababu ya heshima anayomheshimu Mr. Kazim. Kwa hiyo Nkemu akaja kweli kukaa hapo nyumbani ndani ya wiki moja tu. Washikaji kama kawaida hawakupenda kabisa maamuzi ya mzee wao. Licha ya miaka yote hayo kuwatelekeza, leo anakuja kumkubali kurudi nyumbani kwao kweli. Akamwambia lakini bado ni mama yenu mzazi mjue. Oi, wakaondoka zao wameukunja so poa yani. Mama amekuja kukaa hapa ndani ya wiki moja. Ndo hapo tunapata jina la movie, Mom for a Week. Maisha ya mama hapa nyumbani yakaanza. Zara anatenga chakula cha kila mtu mezani, lakini kwa huyu mama akakifuate mwenyewe jikoni, hana muda naye kabisa. Mzee akamwambia Zara, sikukufunza kuwa na tabia mbovu kama hiyo, nenda jikoni kalete chakula kingine na hicho mpe mamako. Mama akasema ni salama, atakifuata peke yake tu. Mzee akasema hapana, Zara nenda jikoni sasa hivi. Zara kweli akakitenga chakula pale, mwisho akafuata cha kwake jikoni. Haya bana, siku nyingine wapo wanacheza game mezani na nini, mama akaingia tena akawaletea pizza kabisa, akaifungua pale ili wale kwa pamoja, ila washikaji wapo busy sana kucheza game, anaongea nao kwa kuchangamka na nini, wenyewe wanaakti kabisa kama hawamsikii vile. Hii ilimfanya ajisikie vibaya sana na akajuta sana kuwatelekeza miaka hiyo ya nyuma. Ugonaya yeye kaja huku kwa Kaila, anamgongea mlango muda huo, ila mlango wa kufunguliwa kabisa, kagoma kabisa kuufungua. Anahisi labda mzee ampendi tena, sasa hivi kaamua labda kupeleka mapenzi yake kwa mwanamke wake wa mwanzo, na hivi kasikia yupo nyumbani, ndo kabisa inamuuma roho. Mchizi akapiga simu, ila Kaila okoti simu kabisa. Huku ndani akaja Mona akamwambia unajua anakupenda si ndio? Yupo nje anagonga, lakini pia anaipiga simu yako, na unajua hatokata tamaa kama kuja hapa nyumbani kukugongea, na kila siku atakuja kukutafuta tu kwa sababu anakupenda kweli. Muda huo wanaongea hayo, mzee yupo nje, atoki kabisa hapo nje mpaka Kaila aje kumfungulia mlango. Akamwambia sasa nikupe idea. Hatujajua akampa idea gani, ila Kaila akatoka mpaka nje. Akamwambia mzee, nimekusamehe, ila pia na yeye nataka kwenda kukaa nyumbani kwake ndani ya wiki moja. Hey, kivumbi mbona?
Kweli Ugo naye hakuwa na pingamizi kabisa, akamleta kipenzi chake mpaka nyumbani. Na alipofika washikaji wakampokea kwa bashasha kubwa na nini. Nkemu aliumia sana unaambiwa. Hata chakula usiku wakiwa wanakula wakiwa na furaha kubwa sana, huku anawalisha washikaji na wanapokea kwa tabasamu ile kinoma, yani anamlisha pia na Mr. Ugo ili kuonyesha ni jinsi gani alivyo na mapenzi ya dhati kwao. Nkemu alijihisi mnyonge sana, akazidi kujuta siku baada ya siku, kwa nini ilitelekezaga familia yake miaka hiyo. Leo Kaila akiwa anaangalia movie za Mswahili na washikaji, mara akaja Nkem akachukua remote akabadilisha kisha akaweka habari. Kaila akamuuliza ndo unafanya nini sasa? Hukutuona tunaangalia movie za Mswahili? Akamuuliza wewe una TV uko kwako, unajisikiaje kuja kwenye nyumba ya mwanamke mwingine na kujimilikisha kabisa kila kitu? Kiuhalisia Nkem ndo mke halali wa hii nyumba, maana mzee bado hajampa talaka yake. Aliondokaga kimya kimya hivyo, mzee hakupataga hata muda wa kumpa talaka yake. Kwa hiyo bado ni mke na mume kihalali kabisa. Mzee akafika akauliza shida nini? Mbona kelele mpaka mnataka kupigana? Kaila akaondoka bana. Washikaji pia wakaunga naye nyuma. Mzee akampa onyo zito sana Nkem, kama akija tena kujaribu kumvunjia heshima Kaila, basi hataendelea tena kumvumilia, bali peke yake atamkokota mpaka nje kumtimua nyumbani kwake. Leo Maya kuna kazi zake anafanya kwenye PC, huku anatafuna biskuti taratibu. Mara akaja mama kabeba sahani mbili, akamwambia jaribu kula hichi chakula ukiwa unafanya kazi zako. Mama kamletea chakula kwa wema tu na kaleta hivyo kujaribu kuuteka moyo wa Maya. Maya akamuuliza kwa hiyo ushaniona nina njaa au unahisi nakula biskuti kwa kuwa nina njaa, si ndio? Akamwambia sisemi una njaa, ila hebu kionje hichi chakula basi, kionje alafu utaniambia. Huyu mama sababu ya kuondoka kipindi hicho cha nyuma, aliondokaga kwa mzee baada ya mzee kufilisika na kuwa maskini. Hapa bado kuna maswali ambayo hayana majibu. Kaamua kurudi kwenye hii nyumba kwa kuwa maisha yamemchapa huko mtaani na mchizi kashakuwa tajiri na nini, au ni kweli kajutia makosa yake baada ya kuwatelekeza washikaji miaka mingi nyuma? Tutajua tu kama karudia mali au ni mapenzi ya kweli kwa watoto wake yamemrudisha. Maya roho yake ni ndogo bana, alijikuta anaanza kupokea kile chakula kabla hata hajakitia mdomoni. We akaingia Zara pale akamwambia unataka kufanya nini? Lione kwanza. Kwa hiyo kaacha vyakula vyote huko, unataka kula chakula cha huyu mama sio? Akamwambia unanitia aibu sana mdogo wangu. Yaani ipo siku moja utakuja kufa kwa ajili ya chakula tu wewe, maana unapenda sana kula kula hovyo. Mama akasema Zara, usiongee na ndugu yako kama hivyo. Na wewe nani kakupa nguvu ya kuongea eti? Au unahisi uchafu wako unaoita chakula utarudisha upendo wetu kwako? Amefika chumbani, Maya naye akamfuata. Zara akasema wewe ni msaliti sana Maya, unawezaje kupokea chakula kutoka kwa yule mama? Maya kashaanza kusamehe, akasema ujue bado yule ni mama yetu. Hey, mamake na nani? Ulikuwa unajua hata sura yake kweli? Au ni baada ya kuja na kujitambulisha ndo ukamjua? Alikuacha ukiwa kachanga sana usijitambua. Leo namuita mama kweli? Huku kwa Kaila akaja kutembelewa na shoga yake. Na uwezi amini lengo lake la kuja kukaa hapa ndani ya wiki moja ni kuja kumkomesha kabisa huyu mwanamke. Na anasema atafanya njia yoyote ile ili kuhakikisha tu anamtimua huyu mwanamke kwenye hii nyumba. Basi muona ndo akamjaza kabisa sumu pale kwamba asiache mwanamke mwingine akaja kuchukua nafasi yake tena kirahisi kama hivyo. Huku mama bado anaendelea kujaribu kuwajali mabinti zake. Hapa akamtolea Zara nguo zake nje, ila Zara ndo akazipokea kwa kumkaribia kabisa. Nani kakwambia unisaidie kuzitoa kule nje? Hey, tena isije ikawa umeweka kitu kibaya kwenye nguo zangu. Mama akamwambia siwezi kufanya hivyo. Mara Maya naye akaingia pale. Maya anaga noma bana, kashamsamehe kabisa mamake. Akasema asante kwa niaba ya dadake. Mama naye akatilia mkazo kwamba wasione shida kumpa nguo zao awasaidie kufua. Maya akakubali bana, lakini akasema iwe ni baina yao tu. Mzee wao huaga anataka ufue nguo zao peke yao. Mama akaahidi hiyo itakuwa siri yao. Zara bado mkavu, hataki kabisa kuelewa kuhusu huyu mama. Huyu mama kiukweli si mali wala utajiri uliomrudisha kwenye hii nyumba, bali ni kweli anamaanisha kusema anajutia makosa yake na anajuta sana kuondokaga kipindi hicho. Hapa yupo anaiangalia picha ya Zara kipindi hicho akiwa mdogo, anatabasamu tu peke yake. Mzee naye akaja akamkuta pale anaangalia ile picha, akamwambia binti yetu alikuwa mrembo sana, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndo anavyozidi kuwa mrembo zaidi. Mzee akasogea mpaka kwenye kochi, wakakaa kama wazazi kuanza kuongea sasa, wanakumbushana mambo ya zamani na nini, kipindi hicho anamlea Zara. Mama akasema hana picha ya Maya, kwani alimwachaga Maya kadogo sana, lakini pia anachosema anatamani apate msamaha wao, yani hicho tu ndo kikubwa ambacho anakitaka. Kaila kwa mbali kule akawaona wazee wakiwa wamekaa tena wanaongea huku wanatabasamu kabisa. Aliumia huyo, akaona mbona kama hao wazee watarudiana, na wakirudiana yeye itakuwaje sasa? Baada ya muda kidogo akaja huku kwa Ugonaya. Kaila akamkuta akiwa ananyoosha kitanda pale, akamuuliza unafanya nini huku? Mama kimya tu. Akamvuta, hujaelewa swali langu au vipi? Unafanya nini huku? Mama akamwambia kama ukija kuendelea kunivutavuta wewe nitakuumiza vibaya. Akamuuliza utafanya nini kwani? Akampushi kitandani kule. Yaani sitaki kabisa amani, nachotaka hapa ni vita tu sasa hivi. Hapa Kaila anataka wapigane ili mzee wakute hapo na mtimue kabisa Nkem. Ila Nkem alijitahidi sana kumkwepa Kaila. Kwa bahati mzee naye akafika, akauliza kinaendelea nini hapa? Kaila akasema muulize huyo bibi.
Nkem akaondoka bila kuongea chochote kile. Mzee akamwambia Kaila, mkuwa mpole bana, nimetoka kazini na sitaki kabisa stresi, usije ukafanya jambo ambalo litapelekea mimi kufanya maamuzi magumu kwako. Kaila naye akaondoka kwa hasira. Mzee akachanganyikiwa, ujue ni kama wanamvuruga tu. Siku nyingine tena mzee yupo na mama watoto wake wa zamani, wanapiga stori za hapa na pale na nini, na mzee kidogo kama kaanza kuachia moyo vile. Mama kaanza kusimulia kwa machungu kweli, anasema ni kweli alimtelekezaga mzee, lakini sasa hivi anaomba msamaha, anaomba msamaha pia kwa mabinti zake. Hata kama mzee hatomrudia, ila msamaha wake tu unatosha na msamaha wa mabinti zake. Anasema tangu kafika hapa kwenye hii nyumba kwa mara ya kwanza, aligundua mzee kawalea watoto wake vizuri sana, na yeye alijihisi katili baada ya kuwatelekeza. Alipoona pia mabinti zake wanampenda mwanamke mwingine badala yake yeye, hii ilimtia wivu sana. Ndio maana ile siku alijaribu kuleta timbwili kidogo, ila ni hisia za wivu juu ya mabinti zake zilimuendesha. Lakini kiukweli anachohitaji ni msamaha tu kutoka kwa Zara na Maya, hicho ndicho cha muhimu anachokitaka. Mzee akamwambia upo huru muda wowote kuja nyumbani, na upo huru muda wowote kuja kuwatembelea mabinti zako, na hata kuwachukua kwenda kuspendi nao muda kidogo, unaruhusiwa kabisa endapo tu watakubali, na nina imani watakuelewa tu na watakusamehe siku moja. Kaila akaja akawakuta pale na akamkuta mzee ana sahani ya chakula. Akamuuliza, unajua bado sikuelewi Ugo, unatumia chakula cha huyu mwanamke aliyekutelekeza miaka mingi nyuma au kwa sababu tu mimi sijui kupika? Mzee akamuuliza, yote hayo yanatoka wapi? Kaila akamuuliza, bado unampenda? Haya maneno yalimuumiza sana ndugu Nkem, tena yalimuumiza kuliko kawaida. Akaamua tu kuondoka asiendelee kuumia zaidi. Kaila akamuuliza tena, bado unampenda? Mzee akamjibu, unajua Kaila, ukuja hapa kwa kuwa ulipenda, bali ulikuja hapa kwa ajili ya kumkomesha huyu mwanamke, si ndio? Akamsimulia mpaka ile siku anaongea na shoga yake kwamba atakuwa tayari kufanya jambo lolote lile kuhakikisha tu Nkem anaondoka hapo nyumbani kwa aibu. Akamwambia, nilikusikia vizuri sana tu, ila nikaamua kuvumilia. Mzee akutoa jibu la moja kwa moja kama anampenda Nkem au vipi, ila Kaila akajiongeza tu, akaona hapa kweli sipendwi, na akaona labda wazee wameamua kurudiana. Akaenda paki mabegi yake, akaja akafungua mlango na kuondoka. Mzee hakumzuia kabisa, akaona bora aende tu. Nkem naye akatoka kapaki kila kitu chake. Anasema anashukuru sana kwa nafasi ya kukaa hapa ndani ya wiki nzima, na leo ndo wiki imekwisha, pia anaondoka. Ogo naye pia hakumzuia hata mmoja kati yao, aliwaacha wote waondoke. Siku inayofuatia akamfuata Nkem mpaka kwake nyumbani, akaanza kuyatoa ya kwake kwa machungu kinoma. Akamwambia, ni kweli uliniacha, na uliniacha na watoto wadogo sana, nikaumia kwa kuwa uliniacha nikiwa maskini. Kutoka uliponiacha niliuchukia umaskini sana, lakini pia ulinipa sababu ya kupambana. Kwa kuwa uliniacha na watoto wadogo, nikaona sasa huu ni muda wa kusimama kwa ajili ya kuipigania familia yangu na kuwapigania watoto wangu wapate maisha bora. Kwa hiyo kuondoka kwako kulinipa hamasa ya mimi kutafuta maisha bora zaidi. Ulivyokuja kukaa kwangu ndani ya wiki moja ilikuwa ni maamuzi ya kishujaa sana, na ni kweli nilijua umeyatambua makosa yako, na mimi nimeamua kukusamehe, nimekusamehe kabisa kiroho safi. Mama akashukuru sana huku analia, lakini anasema anahitaji msamaha wa mabinti zake na hataki kufa kabisa hajasamehewa, anataka walau hata wakumbatie basi. Mzee akamwambia wamekusamehe na wapo hapa kwa ajili ya kukupa kumbato la upendo. Mama hajaamini maskini, mimi sijui mzee akamfanyia nini Zara mpaka kaamua kumsamehe kabisa mama yake. Mr. Ugo naye kaamua kumsamehe Nkem, lakini bado hajaweka wazi kama watarudiana au vipi, maana akampa tu nafasi ya kuwa na watoto wake na nafasi ya kuja kuwachukua au kuja kuwatembelea. Upande wa Kaila aliumia sana maskini, kweli kirahisi kama vile anaachika. Aliyebaki kumfariji ni Mona, ndo anamtia moyo tu hapo nyumbani na nini, ila Kaila akasema yupo tayari ku move on. Sometime maisha yanachagua hatima ngumu ili kutupa funzo. Mona akasema hayo ni ya kweli kabisa, maisha huwa yanachagua hatima ngumu ili kutufunza kwa sehemu. Alifurahi sana kumuona rafiki yake katoka kwenye msongo wa mawazo, akajichekesha pale na nini ili kumfurahisha pia Kaila. Tena akasema anaenda kuleta vitu vya baridi kinoma kama kusherehekea rafiki yake ku move on. Mara mlangoni kuna mtu akagonga, tena mkono wa kiume kabisa. Hey, nani tena atakuwa mlangoni anagonga? Maana Mr. Ugo naye ndo uoga na ugonga huo mlango. Ni yeye kaamua kumrudia Kaila au vipi? Maana kule kusema kabisa kama karudisha mahusiano na Nkem, ila alimruhusu tu watoto wake wamsamehe na alimruhusu kuwaona watoto au kuwachukua kwa muda wowote ule. Kwa hiyo aliyegonga mlango ni nani? Hilo swali hata mimi sina majibu yake bana, maana wameishia hapa na hawana mpango kabisa kutoa part 2. Ila niambie kwenye comment hapo, wewe ungeondoka na nani, Kaila au Nkem? Maana Kaila alikuwa mvumilivu sana kwa mzee, hata baada ya kugundua na watoto bado alimkubali, na sio kumkubali tu, akakubali mpaka mabinti zake na akawaonyesha upendo kama mama. Alafu upande mwingine wa Nkem, yeye alimtelekeza mzee, tena alimtelekeza kwa miaka mingi tu, kisa tu ya umaskini, alishindwa kuwa mvumilivu. Baadaye akaja kujutia makosa yake na akakiri kweli alikosea. Kwa hiyo niambie unaondoka na nani kati yao? Mimi naondoka na Kaila bana, mwanamke mvumilivu. Usisahau kuniambia kwenye Comment hapo unaondoka na nani? Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Mom for a Week. Ili kuendelea kupata burudani zaidi za Mswahili, hakikisha umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote uwe updated na movie zote za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.